Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye amezaliwa Oktoba tarehe 29 mwaka 1959 huko wilayani Chato mkoani Geita, na kwa kipindi kile ilikuwa inafahamika kama Biharamulo Mashariki, lakini this time around inafahamika kama Geita ambayo iko mkoa, inafahamika kama Chato ambayo iko mkoani Geita, na umauti umeweza kumkuta tarehe 17 saa 12 jioni maeneo ya jijini Dar es Salaam katika hospitali ya Mzena. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba muda huu zinafanyika taratibu za kuweza kwenda kupumzisha mwili wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si mwingine ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini kabla ya kupumzisha mwili huo utapewa heshima za mwisho, ambapo mwili huo umepita katika kanisa la St. Peters jijini Dar es Salaam kuweza kupewa heshima za mwisho, lakini unapelekwa katika uwanja wa Uhuru ambapo Watanzania watapata wasaa wa kuweza kutoa heshima zao za mwisho. Baada ya hapo mwili utapelekwa Zanzibar ambapo Watanzania waishio Zanzibar watapata nafasi ya kuweza kuaga mwili huo, na mwili kabla ya kupelekwa kwenda kuzikwa utapita Dodoma ambapo ndo ikulu ya ambapo ndo makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya hapo utapelekwa Mwanza na baada ya hapo utapelekwa kwenda kuzikwa kule kwao Chato mkoani Geita. Dr. John Pombe Joseph Magufuli atakumbukwa kwa mengi ambayo amewafanyia Watanzania, na yeye kama ambavyo aliwaahidi kwamba mtanikumbuka kwa mazuri na si kwa mabaya, kwa sababu alikuwa akitumia muda wake mwingi kuweza kuwapigania Watanzania na alikuwa akifanya kitu chake chochote kwa maslahi ya Watanzania wote. Na Dr. John Pombe Joseph Magufuli atakumbukwa kwa moyo wake wa upendo na ukarimu na ule moyo aliokuwa nao wa kuweza kuwatetea wanyonge. Anakumbukwa kama rais wa wanyonge, alipigania maslahi yao, lakini tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kumlaza mahali pema peponi. Usisahau kunidondoshea maoni yako kwenye comment section hapo chini, kuzungumzia au kutoa salamu za rambirambi kwenda kwa familia ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli.